Dude la mfunikio juu hapa lipo. Ile tuletee ile. Tuletee tuje tumimine mambo yetu. Mwache Hadija, waachie wenyewe. Tuletee ile.
Kwa viatu. Pia chukua viatu, hebu nichukue viatu humo ndani.
Tushikilie uzuri. Chukua juu juu taratibu. Hapa hapa.
Hapo katikati hapo.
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 Ehe, taratibu fanya. Taratibu. Kidogo kidogo sasa.
Waringi hatuna sisi.
Mna upi?
Hatuna sisi waringi.
Nyie mnao upi?
Hatuna hasa mtambo wenyewe sisi.
Yaani yale pale marowekwa, yakisha kurowekwa yanapikiwa nini yale? Anapika vipi?
Yanapikwa mtambo.
Ehe, mtambo uko wapi?
Hatuna mtambo kubwa sasa hatuna.
Kwa hiyo mnapata wapi cha kupikia?
Wewe mama, situchezee wewe.
Wanaenda kuwazima.
Ah, sikuchezei nakwambia kweli.
Sasa mnaenda kuwazima wapi?
Sikuchezei.
Ehe, unaazima wapi huo mtambo?
Wewe mama, huwezi kwenda ukachukua maroweko haya alafu kaniambia huna mtambo wa kwenda kupikia.
Kwa sababu gharama kuna mtambo ule sina, ni bei kubwa ule.
Unafika kiasi gani?
Mtambo unafika 170,000.
Ni bei kubwa hiyo.
Ni bei kubwa
Wakati chupa moja mnauza karibia sijui kiasi gani.
Ni 170,000 ule, si pesa kidogo.
Yaani mimi na taarifa zako za kutosha, kila ukiroweka unaroweka kilo 50 za sukari.
Mheshimiwa, anasema hivyo anakudanganya. Kilo 50 kweli uroweke pipa kama lile.
Sikiliza, mimi nimekuja hapa, ushasikia? Nimekuja hapa nikiwa na vielelezo vya kutosha, wala usitubabaishe.
Ah, sio babaishi.
Manake ukiendelea kutubabaisha, kwa sababu wewe unauza gongo, wewe unauza bangi,
Ah, Mungu atanusuru. Mungu atanusuru.
hata huwezi kukubali.
Sijauzapo hata siku moja, hata kituoni kwa taarifa yangu haipo ya kuuza bangi.
Nakwambia huwezi kukubali.
Toke hapo niko Agnes mpaka nishafika umri huu.
Sasa hivi kuna taarifa nini?
Sijauzapo nani bangi hata siku hii, na sijaweka siku ya kuuza bangi.
Ndo sasa hivi unafanyaje?
Wala hakuna mvutaji bangi atakayesema kwamba mimi nimeenda kuvuta bangi kwa Bi Agnes hata siku hii moja.
Ndo nasema sasa hivi unafanyaje hii?
Mwasikia?
Hii ni nini?
Bado hiyo na maroweko haya.
Ni jambo gani?
Hayo ni maroweko.
Sasa hayo maroweko nimekurowekea mie au?
Kuja nirowekea mimi.
Ehe.
Karoweka mtoto, nimekuambia maroweko ya mtoto.
Sasa baada ya kuroweka
Mwasikia?
Mtoto yupi?
Huyu hapa mmoja.
Huyu sikatuthibitisha kwamba ni ya kwako. Yeye mwenyewe katuthibitisha kwamba ni ya kwako.
Ya kwangu mie.
sasa hivi anabadilisha.
Wewe sasa hivi unabadilika unasema ni ya kwako wewe. Wakati pale
Mimi pale nilimuita mama ili kwa ajili aje anisimamie jinsi mnavyonipekua.
umetuambia maroweko ya mama ya bi mkubwa.
Nakwambia wewe utakwenda kueleza ukisha kufika kituoni utaenda kueleza vizuri.
Mama yupi huyo huko ndani? Sasa hivi unasema ni ya kwako wewe.
Ndo nakwambia ataenda kueleza vizuri. Tena hawa ndo wanaoharibu wenzi wao. Yeye kashakata tamaa ya maisha, unaenda kuwaharibu na wenzako. Usifanye hivyo. Wewe ni kijana mdogo sana. Ushaoa wewe?
Tayari.
Wako wapi mkeo? Yuko wapi?
Yuko kwao Dar es Salaam.
Kwao ni wapi? Kwa hiyo unachokifanya hapa ni nini sasa hivi?
Kazi yake ndio hiyo hiyo.
Ipi ile?
Mm.
Hata harufu halina ile. Ile hapa, hata harufu halina ile tena.
Ah, amesakinukishwa pombe.
Basi hata harufu halina ile hapa inukizeni. Ile tunaletea maji ile hapa.
Sawa sawa kama nilopimwa eh?
Mm. Mama, kumbe na pampers unawekaga
Mpaka Pampers.
Hamna. Ni papai tu.
Tena wanawaua wenzi wao hao.
Papai tu, hamna Pampers. Mwata moja angalieni mna Pampers huko jamani.
Stafeli au nani? Hem tutajie hizo raw material.
Mastafeli haya.
We tutajie hizo raw material. Ni nini na nini na nini? Eh? Tutajie ni nini na nini?
Kwani mna mapapai humu?
na nini?
Mapapai na nini? Mapapai na nini? Unacheka sasa, vijana wote mshawaumiza.
Wallahi lazima. Ehe, ni mapapai na nini?
Kuna papai na nini?
Tutajie.
Si mapapai, si nitaraja mapapai.
Ndio nasema ni mapapai na nini, sio mapapai peke yake haya.
Kuna vitu vingine hivyo ni nini?
Hiki ni nini hiki?
Useme tu ulivyochanganya.
Hiki ni nini?
Hili ni stafeli. Kama nashindwa kusema nakwambia hili ni stafeli na papai.
Tafeli na nini? Na jambo gani? Na nini?
Basi.
Zinakaa siku ngapi hizi? Eh? Ili zitengenee zinakaa siku ngapi? Eh?
20.
Siku 20. Kwa hiyo baadaye mnachanganya na nini? Wewe tuelezee, unacheka, una furaha? Eti kijana, una furaha kweli wewe?
Hebu funga.
Unachanganya nini na nini?
Funga vizuri.
Eh?
Nina furaha.
Tuelezee mchanganyiko wako, unachanganya na nini? Mchanganyiko wako ni nini na nini na nini? Sisi tumetoka usiku kuja kukufuata wewe.
Mapapai, mapapai na sukari, mapapai na sukari.
Mapapai na nini tuelezee. Eleza vizuri sasa. Nafanya masara, mkiambiwa huku Kiuu kwa Manda hakufai, ndio nyinyi mnaona sifa. Ehe, ni mchanganyiko wa nini?
Mapapai na sukari.
Mapapai na sukari na nini?
Ndio hivyo tunavyochanganyisha tu.
Ehe, unakaa siku ngapi?
20.
Siku 20, au sio? Baadaye siku 20 unafanyaje? Eh? Baada ya siku 20 unafanya nini? Baada ya siku 20 mchanganyiko huu inakuwaje?
Ndio tayari itakuwa tayari hapo ishapatikana.
Unachanganya na kitu gani chengine?
Hamna, ndio hivyo hapo tu.
Ehe, kwa hiyo mnasaga, au sio? Na hii mroweko ni wa nani huu? Huu mroweko ni wa nani? Eh? Mroweko huu ni wa nani?
Kwa kwangu.
Ni wa kwako? Si wa mamako? Mbona una kauli sita sita, mara wa kwangu, mara wa mamangu?
Huwa kwangu si umepatikana ndani mwangu wa kwangu.
Huu ni wa nani? Kwa hiyo mwanzo ulivyosema ni wa mamako, kwa nini ukasema ni wa mamako?
Mimi nilimwita mama yangu ili kwa ajili aje nisimamie tu jinsi mnavyonipegua.
Kwa hiyo huu mroweko ni wako, au sio? Kwa hiyo wewe una biashara hii. Wewe unafanya biashara hii, au sio? Ndio biashara yako ya kuuza pombe, au sio? Eti ndio biashara yako? Basi tuonyeshe na nyingine.
Mimi ndio ndio iliyopatikana ndani.
Niseme tu kwa maeneo haya ya Kiuu kwa Manda, Shehia ya Kipange, kiukweli hatujawahi kufanya operation sisi tukafeli maeneo haya ya Kiuu kwa Manda. Na kama leo tumejionea ndani ya muda mchache tu, tumeona haya maroweko ambayo yanatayarishwa kwa ajili ya mapishi haya ya pombe. Kwa hiyo nawaomba sana wanajamii mutoe mashirikiano, kwani mashirikiano yenu ndio yatakayotufanya sisi tuweze kusonga mbele na kuweza kuondokana na vitendo hivi viovu, ambavyo vitendo hivi mwisho wa siku ndivyo vinavyopelekea wizi, na tunaona kwamba tuna changamoto kubwa ya huu wizi wa ng'ombe ambao nao unasababisha na huu ulevi. Kwa hiyo naomba sana jamii yangu tuachane na tabia hii ya ulevi, tujishughulishe na shughuli nyingine. Kuna pesa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais kazitenga kwa ajili yetu sisi wananchi. Kwa hiyo tutumieni fursa hii kujikusanya vikundi kuweza kuzitumia hizi pesa ambazo Mheshimiwa Rais kazileta kwa ajili yetu, kuliko kufanya mambo ambayo haeleweki. Kiukweli sisi serikali ya wilaya hatutokuwa tayari kumuona mtu yoyote anajihusisha na vitendo vyovyote hivi viovu.
Mimi ni Agnes Bendekti kwa Kiu kwa Manda.
Ngoja.
Sisi asilimia yetu kubwa kazi yetu ni kupika pombe. Kwa hivyo naiasa jamii tuache mpango kupika pombe, tusiharibu vijana ambao vijana ni taifa la kesho.
Mimi sheha wa shehia ya Kipange na nasihi na watoa nasaha zangu kwa wanajamii waachane na kazi ya kupika pombe. Tumefanya operesheni mdogo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumebahatika kukamata maroweko. Kwa hiyo tunaomba jamii iachane na shughuli hizi mara moja.
Nkiarara mpaka mwituni peke yako huko.
Kidogo dogo lote linamwagika hivi.
Unalimwaga ile, unalimwaga.
Unalimwaga.
Huku alikuwa.